Ruto must go in 10 times. Ruto ametucheza, ametufanya kama warembo, na hata mzee akishindwa na boma ha?
Amefanya kama Amefanya kama
Ruto ametucheza bwana, ametufanya kama mademu Ruto, na mzee akishindwa na boma, mama wanatafuta njia nyingine.
Wajue kwamba Ruto ni mkora na ni mwizi, na kitu kwa tunaomba awache ile tabia yake ya kuleta ya kuvuta kitu nyuma na kurejesha hivi, aachane nayo. Na yote ningeomba watoto, nafikiri Bob Marley aliimba kwamba you can fool people for some time but not all the time. Yaani achane nao, na akaambia vijana get up, stand up and stand up for your life. Hiyo tu mwambie vijana. Mimi yale yenye naweza sema ni ya kwamba yale president aliongea jana yote ni rubbish. Kwa sababu gani? Kama president alikuwa na ukweli, ameona status quo ya Kenya imekuwa mbaya, na kama anataka ku maintain watu na kuwe na amani kwa hiyo uongozi wake, jana angeanza na kutoa watu kwa macells, wale watu wenye wameshikwa. Ya pili, mimi naomba ya kwamba Law Society of Kenya wakuwe macho sana, kwa sababu Wakenya wamepotea wengi sana in different parts of Kenya. Watuambie ni Wakenya ngapi walikufa Githurai, watupatie the total number ya watu wenye wamekufa Kenya hii, kwa sababu tumeona polisi wakifanya kazi usiku. Kazi gani? Kama maandamano imeisha saa 12 watu wamerudi na wote wanaiba. Mbona waraia wameuawa Githurai? Na president mwenyewe ajue ya kwamba hiyo Githurai ndio ilikuwa mahali pake pa kura. Hapo ndo Raila alitusiwa, hapo Githurai ndio ilimfanya akakua kwa uongozi. Sasa leo hii achukue aende Githurai aongee na Wakenya wale wenye wako pale, kama ako na nguvu kweli. Lakini ile tunajua president, sisi hatutaki hata hiyo bill. Kitu yenye tunajua ya kwamba unaenda nyumbani asubuhi na unaenda, na tunaomba international ni agencies, watu wa United States of America wakuja wachukue president wao walioletewa wa Kenya, tuchague yetu tuweke kwa uongozi. Tumechoka na serikali ya Zakayo. Ni hayo tu.
Mimi naitwa Cosmas. Mimi mambo ni mawili. Mambo ilikuwa ku reject the bill, finance bill na Ruto must go. Sasa Zakayo alishuka kwa mbuyu sasa ako chini. Kwa hivyo ukishuka unafanya nini? Kwenda nyumbani. Kwa hivyo Zakayo mimi hata mtu ukishuka tamaa uende zako nyumbani, kumechoka na hiyo jamaa au jamaa, hata ukiangalia mazee jamaa sera zake zilikuwa nzuri sana. Lakini jamaa ametugeuka. Sisi watu wa chini, si ndio? Kwa hivyo Ruto minister hata mimi sijui dongani. Ruto must go. Hata tunavaa kwa barabara sasa hivi watu wa Gen Z. Tumepumzika leo lakini.
Ruto must go in 10 times. Ruto ametucheza, ametufanya kama warembo, na hata mzee akishindwa na boma ha?
Amefanya kama Amefanya kama
Ruto ametucheza bwana, ametufanya kama madem Ruto. Na mzee akishindwa na boma, mama wanatafuta njia nyingine, sikudanganye. So Ruto aende nyumbani akatulie, tutafute kijana tu ambaye anaweza tuongoze nchi yetu. Atoke, hatumtaki sisi huyu jamaa, na atoke.
Kama wewe kijana, rais kusema kwamba nyinyi magoons, wewe unaonaje hapo?
Huyo jamaa mmoja aliongea nani? Aliongea ovyo sana, aliongea rubbish, hatukupenda. Na kwa nini yeye ajifiche fiche saa aje live aongee na wananchi? Kwa nini yeye ajifiche fiche akuje kama mwanaume aongee live hapa? Kwa nini afiche fiche mara State House mara wapi? Atoke kwa uwanja tumuone, tuongee na yeye aongee, tumuone, atasema, lakini sisi in short hatumtaki Ruto. Atoke. Sisi tunataka kijana tuongoze, hatutaki nani nani nani, sisi tunataka vijana ndio tuongoze bwana. Hatutaki ukabila wala nini, sote tuko nchi moja, hakuna cha mduma wala nani hapa bro. Asante bwana.
Asante, asante. Na wewe?
Mazee, mimi kusema kweli, Ruto alitupa ahadi nyingi na tukamwamini na tukampatia kura. Jambo la kwanza alikuwa anasema atapigana na wafisadi wote wamalize. Mpaka sasa hatujaona mfisadi hata mmoja. Kwa hivyo sera za Ruto, he is smart in speaking but in doing something hakuna kitu anaweza fanya. Kwa hivyo sisi tunamuomba kama rais arudi chini, amalize wafisadi, aache kunyanyasa wananchi. Kulipa kodi ni haki ya kila mwananchi, lakini sasa huu ushuru umekuwa juu zaidi, kila kitu imekuwa ni ushuru. Hatuna kazi, watoto wanasoma, wanatoka shuleni hawana makazi.
Huo ushuru utatoka wapi? Kwa hivyo tunamwomba Bwana Ruto kama ameshindwa na kazi, tafadhali ajiuzulu polepole, tupeane mtu ambaye anaweza fanya kazi kama design ya Magufuli. Magufuli alikuwa ni rais mzuri, alipoingia alimalizana na wafisadi, kulikuwa hakuna mambo ya nini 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 nini. Kwa hivyo Bwana Ruto, tafadhali mahali huko, achana na wananchi, achana waandamane kwa kile ambacho hawataki. Hayo ndio yangu.
Asante.